FAMILIA MOJA kutoka kijiji cha Kaimugul, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, inaishi kwa hofu baada ya kundi la watu wanaojulikana kuvamia boma lao usiku wa manane na kusababisha uharibifu wa kukata miti. Kulingana na Robinson Chepkesis, licha ya wazazi wake kugawiwa kipande hicho cha ardhi na jopo lililobuniwa kuangazia utata wa ardhi ya Chepyuk Phase 3 zaidi ya miaka 6 iliyopita, walipewa kipande hicho cha ardhi ambacho kinadaiwa kumilikiwa na jamaa mwingine ambaye ni mojawapo wa waliosababisha uharibifu huo na kuhatarisha maisha yao. Huku haya yakijiri, familia hiyo inadai licha ya kupiga ripoti kwa idara ya usalama, hakuna usaidizi wowote ambao wamepokea kufikia sasa.
Wazazi hawa tukiwa wachanga walikuwa wanaishi kwa plot number 2626 pamoja na 2625. Tulipokuwa watu wazima tuliweza kupatiwa kukaa kwa nafasi ya hiyo shamba namba 2625 binafsi kama Chepkesis Kiptanui Robinson, ya kwamba niongojee matokeo ya serikali itakapotolewa, maana mwaka wa 2018 a Land Board Committee kutoka Nairobi waliangazia sana shamba hili ya Chepyuk Settlement Scheme. Benson Kwalia pia akawa ni mmoja ambaye ana complain shamba hili namba 2625. So hivyo hivyo pia nikaweza kusajiliwa kuwa miongoni mwa wale ambao naishi kwa hiyo shamba plot number 2625.
Na tunasihi serikali, kwa nini achukulie mambo vile imefanyika na wakuje. Mambo ilifanyika saa 7 ya usiku. Huyu ndugu wetu akakuja akatuamsha. Up to now hakuna serikali ambaye ameingia kwa ground. Hii ni hata kama mtu shamba si yake na amepata barua ya kuhamishwa, atafanyiwa maneno yenye amefanyiwa.
Wanakuja amusa sisi mamiti umeangushwa. Ndio tukapiga nduru, nini mbaya? Wameniangushia, wameangusha miti hivi. Sijui maisha yangu, sijui niko namna gani, wataniua ama nini?
Na tulipoulizia wakasema mkuje kama mnaweza. Tukaona sasa tuende mpaka hapo itakuwa ni kifo. Maisha yetu iko hatarini.
Kwa hivyo kabla hiyo muda ya eviction kufika, tayari nimeharibiwa miti na huyu Geoffrey Kimai Motorongo. Kwa hivyo mimi nadai ya kwamba yeye alikuwa na haki kuja kunidhulumu na kuangusha miti zangu. Hiyo ndio ombi langu kwa serikali na kunisaidia vile nitaweza kuishi na familia yangu. Nina watoto 8 pamoja na sisi ni jumla ya watu 10. Jana saa 7, saa 6, saa 7 hiyo niliweza kujulisha ACC katika sub county yetu ya Kopsiro. Nilipotoka hapo nikaongea na Assistant Chief Chepyuk sublocation ambaye ni acting Assistant Chief Kaimugul pia kwa sasa. Kufika pale nikaandikisha vile destruction inaendelea ili ya kwamba wakuje waangalie scene kwa ground. Asubuhi nimefika tena kwa polisi na inabainika ya kwamba nachukuliwa makosa ni kwa sababu